Saizi dada. Dada. Mbona umekaa peke yako hapa afu unalia? Kimekukuta nini rafiki yangu? Nafu mbona kama nakukumbuka?
Hata mimi nakukumbuka pia.
Kwa ni nini zaidi kimekukuta?
Naomba unisaidie kakaangu. Hapa nilipo na matatizo makubwa. Naomba msaada wako, naomba msaidie.
Usilie basi, ngoja basi usilie. Matatizo ni kawaida kwa binadamu. Umesema ni matatizo makubwa sana.
Naomba unisaidie. Naomba unisaidie kakaangu.
Okay, ngoja. Simama tu ndugu yangu. Ngoja. Natia humu lakini samani. Tuondoke, nyanyuka tu. Usilie basi, jisikie huru. Twende, tangulia. Au ngoja. Ngoja mimi nitangulie.
Nakushukuru sana kakaangu, maana kukosa wewe sijui hata ningekuwa wapi saizi. Umenisaidia, umenitafutia watu hospitali, umehangaika huku na huku mpaka umepoteza gharama zako kutafuta mtaalamu mpaka nafika hivi. Nakushukuru sana kakaangu.
Mdogo wangu, usijali kuhusu hilo. Kikubwa zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye sidhani kama ungefika hapo ulipo.
Pole sana kwa matatizo yalikokuta.
Asante.
Na kingine usijali, mimi naishi hapa. Nipo na rafiki yangu. Na labda niongee tu wazi, yani toka siku ile siku ya kwanza kukuona, kikweli nilikupenda sana. Na mpaka sasa hivi bado nakuhitaji.
Haya ni majukumu yangu. Hata wazee wetu waliniambia niwatunze nyinyi, wewe na papi. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo. Sawa. Haijalishi nimetumia gharama shilingi ngapi na nini. Wewe ni ndugu yangu bwana. Siwezi nikakuacha uhangaike, utabike. Mimi nipo. Kweli? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mimi nashukuru kwanza kwa msaada wako ulionifanyia mpaka kufikia hatua hii. Kiukweli nilikuwa sijui wapi naenda na naelekea wapi. Kwa hiyo nashukuru sana.
Basi sawa, ila mimi naishi na rafiki yangu.
Kwa hiyo sasa itakuwaje?
Nipo na rafiki yangu, msema naona kama namuweza yani. Alafu mimi ananielewa sana. Ninachoongea mimi yeye hakipingi. Kwa hiyo nitaongea naye, nitajaribu, yataisha ya matatizo. Hivi jina uliniambia unaitwa nani vile jina?
Mimi jina langu naitwa Queen Kidoti.
Mimi wananiita Muhammad. Au kipenda wananiita Mu.
Muhammad.
Basi karibu, hapa ndo nyumbani, na hiyo ni mitihani bwana, Mwenyezi Mungu ndo amepanga bwana. Kwa hiyo haupaswi kukaa kinyonge nyonge sana. Relax tu.
Da, sawa, mimi nimekuelewa.
Shemeji, nashukuru sana kukufahamu. Na usijisikie mnyonge. Kuwa huru kabisa. Sawa. Nimefurahi sana kukuona shemeji yangu. Karibu sana nyumbani. Jisikie huru. Sawa? Usiwe na tatizo lolote.
Sawa.
Sawa sawa.
Na mimi nashukuru kwa kunipokea na nimefurahi kiufupi. Nashukuru sana kwa sababu siwezi nikasema, lakini Mwenyezi Mungu ndo anajua. Kwa hiyo nashukuru sana.
Ndio.
Siri nzito.
Bwana Mu, karibu sana. Kama nilivyokuambia awali kwamba hapa ndo ninapoishi mimi. Na hiki chumba ndo cha kwangu mimi. Sawa? Leo nina jambo nataka nikwambie. Unajua mimi ni mwenyeji kwa muda mrefu tu. Kwa hiyo kila chochoro nazijua mimi.
Sasa kwa kuwa wewe ni mgeni, kuna kitu nimekifikiria. Alafu isitoshe umekuja na mgeni. Kwa hiyo nikakaa chini nikawaza, nimeona ni bora nikukabidhi kichumba kwa muda. Mimi najua nitafanya vipi, nitapita wapi, nipite wapi, nitalala. Mimi ni mwenyeji bwana mtaani.
Mimi nasema asante kwa msaada wako na nashukuru pia.
Sawa sawa. Bwana Mungu.
Kinazi rafiki yangu, nashukuru sana.
Naam.
Na wewe ni binadamu ulionionyesha. Kikweli sitakusahau kwenye maisha yangu Kinazi. Nakushukuru sana ndugu yangu.
Sawa sawa. Ndoa shaka kabisa.
Yaani Kinazi, Mwenyezi Mungu atakulipa, ila mimi la kukulipa sina ndugu yangu. Ndugu yangu bwana, mwenzako bwana, nimepata piskali.
Piskali.
Mtoto mkali nakwambia, yani mtoto mzuri.
Sasa hivi unajua umebadilika sauti unajua. Ndio maana sasa hivi hiyo piskali imekukubali.
Sio hivyo baba. Sauti Mwenyezi Mungu tu mwenyewe amependa baada ya kuona watu wanaongea hivi, unajua tunachekwa sisi. Kwa hiyo lazima kidogo tubadilike. Umeona bwana? Nimepanga siku ya harusi yangu.
Ehe.
Yaani ile siku ya harusi yangu ikishafika,
Ndio bwana.
bwana wewe nataka uwe wa karibu kabisa.
Yaani mimi ndo mpambe banake unasema.
Allah, ushaelewa. Nataka uwe karibu, yani wewe nataka uwe mpambe.
Hilo swala limeisha. Mimi kwenye harusi nitakomesha. Nataka nijulikana kama mimi ndo mshikaji wako nguvu, mshikaji wa faida, mshikaji soko na unafiki. Nitakomesha siku hiyo.
Kaka. Kaka.
Bwana.
Samani, samani.
Nakwaje?
Vipi bwana?
Kama kawaida.
Ah, safi. Eh bwana, mimi hapa nilipo nishavurugwa. Yaani sijui niseme nimepotelewa na mke wangu, sijui niseme nimepotelewa na mwanangu, hata sielewi mpaka nimeshachanganyikiwa hapa nilipo. Hujamuona mwanamke mmoja hivi mweupe mweupe, mfupi hivi, alafu amebeba zigo fulani hivi, yani kama amepoteza mwelekeo hivi.
Mimi sijamuona. Hata njiani mimi sijakutana naye, tunapita peke yangu naenda hivi.
Ah. Wewe basi nawe utakuwa na wale wale, utakuwa na wenye matatizo wewe. Nilikuwa naenda huku naenda huku. Bwana.
Mm-hmm. Oh, eh, eh, mm.
Kikoti Music baby.
Oh, siri siri nzito, oh. Siri nzito, oh, oh. Mm. Yaliyojificha, yaliyojificha yasikie kwa mwenzako, kama hujui utajuta isee. Yaliyojificha, yaliyojificha, yaliyojificha yasikie tu kwa jirani eh, eh. Nimezunguka kote kutafuta, lakini bado sijapata. Nasubiri labda anipe Maulana. Siri nzito, siri nzito,
Nguo zenyewe ziko wapi sasa?
Habari zenu hapo?
Ah, safi.
Salama salama.
Kwema.
Kwema.
Kwa hiyo nitakupataje?
siri nzito, siri nzito, siri nzito.
Mimi hapa nilikuwa na wazo moja. Wazo langu naona hapa hatuhami kwa sababu Mjomba akijua atatufuatilia na anaweza akatufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, naomba tu tuhame hapa hii sehemu kabla bado hajajua.
Kasomba kasomba eh. Kasomba kasomba eh. Karibu. Karibu.
Asante mganga.
Leze shida yako.
Mganga, mimi nina shida. Nyumbani mimi nina mke. Lakini kuna mwanamke ambaye nilikuwa natakiwa nimfanye awe mke wa pili. Sasa kabla sijafanya taratibu za kumuoa, kuna mwanaume kaja kaninyang'anya yule mwanamke.
Maana akijua tutapatwa na matatizo makubwa sana. Mimi namjua mjomba wangu mkali na mimi mwenyewe namjua.
Labda nikuulize kitu. Hapa ni kwa mjomba wako?
Hii, wewe unasemaje wewe?
Hapa kwa mjomba wako?
Sio kwa mjomba wangu.
Hapa ni kwangu mimi. Labda nimekwambia, umeshaona bwana. Mimi yule rafiki yangu namweza. Na kingine nishakwambia hapa mimi ni kitonga. Ngoja tujipange tutatoka. Sasa wewe unataka tu mapema mapema eti tumuogope mjomba. Kikweli haingii akilini.
Alafu mimi sijapendezewa na nimeumia sana.
Usijali. Usijali. Usijali, shida yako itatimia. Kisomba kisomba eh. Kisomba kisomba eh.
Ukiendelea na huo ubishi wako, matatizo yatakayotokea hapa usije baadaye ukanilaumu kwamba sijakwambia. Na ndio maana nakwambia mambo kwa sababu yule mjomba wangu namjua mimi, afu ukiangalia wewe mimi hujanioa kusema labda sijui kwamba ni kwa yule na mimi anaweza akanifuatilia kwa sababu mimi ni mjomba wake.
Ngoja kwanza. Unajua mimi unanitisha. Yaani unanitisha kabisa yani. Nashindwa kuelewa. Sasa tukitoka mapema hivyo na bila kujipanga unadhani maisha baadaye inakuwaje? Lazima letu liwe moja. Kama mimi nimesema tukae hapa. Tujipange, maisha yakiendelea tunatoka hapa. Na wewe lako lazima liwe hilo. Sasa niambie sasa. Wewe unachokikataa zaidi ni nini?
Mimi nachokikataa mimi kwa sababu mjomba wangu namjua. Yaani hapa akija kutushtukia kwamba mimi niko hapa tunakaa hapa tutapata na matatizo makubwa, na ndio maana nakwambia tuondoke kabla bado hajajua.
Achana na habari za mjomba wako. Ina maana mimi nimuogope tena mwanaume mwenzangu. Sio mimi tu. Na kuna mwingine kuna kinazi. Tupo wawili. Haya niambie sasa mjomba wako atafanya nini mbele yetu sisi?
Kwa hiyo mimi mwanao ambao ninakaa hapa akikuchukulia hatua unadhaniaje?
Hatua? Mjomba ni mama. Sikiliza nikwambie. Mjomba achukue hatua kwa mtoto wake lakini sio kwako wewe. Umeshaona? Mimi nina haki ya chochote kwako wewe. Na kingine tu. Tukijipanga tukimaliza tunafanya mpango wa kuoana. Hayo ndio maisha yanavyoendelea.
Huyo mwanaume tutampatia adhabu. Na huyo mwanamke tutampatia adhabu.
Sawa mganga.
Usijali. Na hiyo dawa tunakufuata baharini. Ndio majibu yetu yote yatapojibiwa huko. Usiogope. Hizi ndizo dawa. Umeona hii dawa? Hii dawa ya kiume ni ya shida zako zote.
Mwanamke, nuia shida zako zote. Shida zako zimekwisha. Nipe changu. Unaweza kwenda.
Karibuni sana jamani.
Asante.
Karibuni sana. Karibuni.
Shilingi ngapi?
Hili ni 25,000. Hili na hili ni 25.
Na huku hili hapa.
Hili 20 na hili hapa 20. Na sio hayo tu.
Tu maana.
Mbona mnaingia kwa ndani kule jamani? Karibuni bwana, karibuni sana. Plaza. Karibu ndani.
Hey, asante bwana, tumemleta bwana je kuangalia angalia kidogo maana
Vitu karibuni sana. Karibuni sana. Angalieni vitu yani mambo mazuri sana. Kuna pochi hizo hapo. Kuna t-shirt mzee hizi hapa za kumwaga.
naziona kazi.
Dada, njoo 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 jamani, karibuni. Usiogope. Jisikieni kama mpo kwenu tu. Karibuni sana. Hizi bei kwanza hii hapa mpaka hizi hapa, hizi tatu hizi. Hizi ni 20,000 20.
Ah, 20.
Sawa. Yes, 20. Na kutoka hapa kwenda huku hizi ni 25,000.
Ah.
Lakini hapa hizi kidogo ni mikato ya kisasa sasa kina unajua madada fulani hivi unajua amazing wale. Hizi ni 40,000 kiukweli.
Hey.
Kwa gani mnaipenda hapa labda niwachagulie?
Mimi nimependa hayo magauni mawili, nipunguzie bei basi.
Baby.
20,000 20.
Nimependa, nachukua yote mawili.
Baby.
Baby na wewe nini so ulipe tuondoke?
Yaani baby huwezi amini. Subiri basi nisikilize basi. Hebu nisikilize basi. Hebu nipe nafasi. Unajua bwana baby bwana sikufichi. Hapa napotembea mimi mfukoni kwangu kabisa. Hela yangu ndogo sana shilingi 5,000. Na imani kabisa haitoshi kununua hivi vitu. Sio tukajipange siku nyingine tutakuja. Bwana ndugu yangu, anasema kashaiona hii na hii eh.
Ndio. Ipi?
Si ya kwanza na ya pili. Basi Mungu akijalia na imani kabisa tutakuja kuichukua hii. Kama kesho au kesho kutwa.
Okay. Kwa brother labda uko na shilingi ngapi labda kidogo unaweza ukapunguzia eh? Inawezekana pengine umepungukiwa kidogo, unaweza kaongea. Sio biashara brother. Biashara kidogo ni maongezi, unaweza nikaongea nikakupunguzia bei.
Rafiki, utanizalilisha bwana mbele ya huyu bwana. Mimi hapa unaponiona hapa kidogo nimeishiwa. Yaani kuna kama shilingi 5,000. Sasa ushasema shilingi 20,000 haiwezekani. Ngoja tukajipange tutarudi.
Basi haina shida. Haina shida ndugu zangu, ni karibuni bwana.
Ah, poa bwana.
Haina shida sister. Sijali, siku nyingine mkipata hela mtakuja.
Vumilia bwana, relax bwana.
Karibuni sana.